Naam, Kilimo Halisi kama kawaida. Tunatengeneza ardhi yetu, nadhani wote tulioneshana jinsi ilivyo. Sasa kwa wewe kijana ambaye bado una ardhi, tunafahamu changamoto kwa vijana ni ardhi, na tunafahamu population yetu ni kubwa, lakini kwenye hiyo population vijana ndo wengi, lakini vijana tunasumbulika kupata ardhi. Sasa nikwambie kitu kimoja, wanasema maisha yako kuna mtu mmoja atakuja kuyabadilisha yawe vile ambavyo unataka kuyaishi, lakini huyo mtu sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Sasa kitu kimoja, wanasema uanze na ulichokuwa nacho. Kuna ardhi ndio ziko vizuri, lakini utakuta gharama yake ni kubwa, hatuwezi kuzihimili. Sasa kwa sisi ambao tunaanza maisha tunajitafuta, tutumie akili na nguvu, ndio utakuwa mtaji wetu mkubwa. Kama alivyosema Baba Taifa, nguvu zetu na akili tutumie vyote kwa pamoja. Hii ardhi kama unavyoiona imepasuka, ni kwamba ina magadi. Of course watu wengi watashindwa kuitumia, unaweza kuonesha. Watu wengi watashindwa kuitumia, itakuwa ni rahisi kwako kupata kwa bei rahisi. Inabidi sasa utumie nguvu yako na akili yako kuichange iwe productive land, yani kwamba iweze kuwa ardhi ambayo inaweza kuzalisha. Tunachokifanya hapa kitatupa majibu muda mfupi suni tu, tutaoneshana matokeo ya hichi tulichokifanya. Hizi ni trench tunatengeneza ambazo tutaweka nini? Tutaweka vitu ambavyo vitasaidia kubadilisha ardhi ikae vizuri, lakini pia magadi yasiweze kuwa na nguvu. Tunakushauri pia kijana, tafuta eneo lolote ambalo limeshindikana, liwe na shimo liwe na nini, lichukue. Tunajua utalipata kwa bei rahisi. Tumia mbinu yote, maana eneo ni bovu, mwenyewe alitumii. Kwa hiyo unaweza hata kutumia maneno yako hayo ambayo umesoma nini, ukamshauri kwamba bana, nipe, nitafanyia uzalishaji, nitakurudishia pesa yako ya hii ardhi. Basi mwisho wa siku itakuwa la kwako moja kwa moja. Kwa hiyo kwa Afrika, kwa haraka haraka ukifikiria kufanikiwa upate pesa nyingi, sehemu pekee ambayo inaweza kututoa ni kwenye kilimo. Ila tu nitakiwa uzingatie, kilimo kinahitaji ujifunze, ukipe muda, dedicate maisha yako shambani. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. So karibu Kilimo Halisi, endelea kujifunza. Angalia kwenye caption. Miche ipo, tunakutumia mkoa wowote. Angalia kwenye caption, piga simu. Simu yangu mnaipiga sana, alafu sasa mimi nataka nipungue. Kupungua kwenyewe lazima nishike jembe. Kuna namba za kupiga hapo. Mimi hapa nitakiwa mniache kidogo, au sio? Nitakiwa niguseguse hivi tu. Asante sana.